My sister, how are you?
Okay.
Unaendeleaje dada?
Habari yako?
Nzuri.
Umetoka wapi?
Dar es Salaam.
Where are you from?
Dar es Salaam.
Naishi Dar es Salaam.
Unaishi Dar es Salaam?
Kwetu Morogoro.
Umekuja na nani?
You stay there. Who did you come with?
Peke yangu.
Umekuja peke yako. Brother, umetoka wapi?
You came here alone?
Nimetoka Singida.
Kaka, where are you from?
Umetoka Singida?
Ndio.
Hii, Yesu nisaidie. Hii kazi tamaliza leo kweli?
Jesus help me. Will I finish this work today?
Eh? Dada, umetoka Dar es Salaam?
Sister, you're from Dar es Salaam
Ndio.
Ukaja huku.
Ndio.
and you came here.
Lakini sasa mimi sikuoni Dar es Salaam.
But I don't see you in Dar es Salaam.
Kuna vitu viwili naviona.
There are two things that I see.
Sawa eh?
Ndio.
Okay.
Naviona vitu vingapi?
Viwili.
I see two things.
Viwili. Kitu cha kwanza, asili ya maisha yako sioni Dar es Salaam.
The first thing, the origin of your life, I don't see it in Dar.
Nimezaliwa Morogoro.
Umezaliwa Morogoro.
Ndio.
You're born in Morogoro.
Lakini kitu cha pili, na kuona kwenye ngazi ya mfumo wa utawala.
The second thing, I see you on the level of leadership.
Lakini cha tatu, wamekudhibiti kwenye mahusiano.
And the third, they've hindered you
Ni kweli.
in relationships.
Ni kweli.
They've hindered you because relationship is the one that has carried the
Wamekudhibiti kwa sababu mahusiano ndio iliyobeba nyota yako ya heshima, ambayo
Ni kweli.
star of your ownership.
kimsingi ndicho kilichopaswa kikutambulishi kwa watu wakubwa.
That is what which was supposed to introduce you.
Ni kweli. Ni kweli. Siwe.
Yes.
Wamechukua kitu kinachoitwa nyota yako ya mahusiano na
They've taken your
Ni kweli.
ukajaribu kupambana kwa kadiri ulivyoweza.
relationship star and you've tried to fight.
Kweli nimepambana sana.
Kadiri ulivyokuwa unapambana, moto ulikuwa unaongezeka.
The more that you tried to fight,
Kweli.
Ikafika sehemu unakuwa na hasira ambazo huzijui zinatoka wapi.
Sijawahi kusaidika.
you were angry.
Ni ukweli sijawahi.
Prophesy.
Walifanya hivyo kwa sababu walijua ni nini kitakacho kufeva na ni nini kitakacho kutambulisha na kukuheshimisha kwa watu wakuu.
They did that because they knew what will favor you, what will introduce you and make you honorable
Ndio.
Hiyo ndio balaa lako la maisha.
people.
Ni kweli.
Sawa eh?
Kweli.
So naomba ufanye kitu cha kwanza.
Kwa hiyo,
Kwanza number 1, samehe.
Ndio.
cha kwanza,
Sawa.
Fanyaje?
forgive.
Nisamehe.
Forgive
Samehe kwa moyo wako
Wote.
wholeheartedly.
wote, kwa sababu hakuna mwanaume tatizo kwako.
Because there's no man who's a problem unto you.
Hakuna hata mmoja.
No one.
Shida kubwa ilianza kwenye system ya kifamilia, na
The greatest problem started in the system,
Ni kweli.
huko ndiko alikodhibiti kinara chako cha maisha.
family system. And that's where they hindered
Ni kweli.
Sawa dada yangu, kuna mambo mazito mno kwenu.
your life. You have great things.
Kuna viumbe vinatafuna mpaka watu kwenye hicho kizazi.
There are creatures that are
Ni kweli.
Mtu akijaribu tu kufanikiwa analimwa.
consuming people. Whoever tries to succeed, they are stricken.
Ni kweli.
Sema Yesu wangu, nisaidie kwa neema yako.
Say, my Jesus, help me by your grace.
Mpe Yesu makofi mazuri. So sister, I want to help you.
Clap your hands for Jesus.
Na namna pekee ya kukusaidia ni kukwambia ukweli.
The only way to help you is to tell you the truth.
Ukweli wa kwanza unaohitaji kujua, samehe.
The first thing is to forgive.
Sawa.
Ukisamehe itakuwa ni rahisi sana mimi kukutetea.
When you forgive, it will be easy for me
Sawa.
Kwa sababu umesuka vitu vingi.
to defend you. Because you've molded a lot
Kuna watu umekutana nao ukasuka nao maisha, alafu mambo yakaharibika.
Kweli kabisa.
and things were destroyed.
Na moja ya kitu kinachokutesa ndio hicho.
And one thing that torments you is that.
Na wao kule wanatumia kama udhaifu wa wewe kutotoka.
And they use that as a weakness for you to come out.
Ni kweli kabisa.
Hands for Jesus.
So huyu nikiendelea kuzungumza naye kama mwili, haisaidii chochote.
Kwa hiyo, the more I talk to her as a flesh, it won't help her.
Haisaidii chochote.
It won't help her.
My sister, unachohitaji ni mwanga wa maisha yako halisi.
Dada, what you need is light of your life, your reality.
Sawa eh? Na
Sawa.
Okay?
ili upate lazima kwanza usamehe.
And for you to get it, you must first forgive.
Yaani ukiweza tu hili.
Once you manage, inside this,
Kwa sababu ndani ya hii hali umekuwa na hali fulani ambayo haukuwa nayo
you've
Ni kweli.
ya kutoamini kitu chochote.
gotten a situation where you do not disbelieve
Ni kweli. Siamini chochote.
Na mtu yoyote.
and everyone.
Simwamini mtu yeyote. Ukweli.
Right now masuala ya mahusiano unatamani yakae pembeni, utengeneze maisha yako mwenyewe.
Sasa things of matters of relationship, you want them to
Kweli.
Hata hivyo kila unachojaribu kuanzisha kinafika sehemu inashuka.
everything that you try to start comes a point to
Can I prophesy?
Prophesy.
prophesy.
Njoo.
Come forward.
Come here.
Come forward.
Njoo, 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 njoo. Nisikilize vizuri.
Listen to me clearly.
Ninachohitaji kwako ni unipe nafasi.
What I need from you is for you to give me a chance.
Ndio.
Ni unipe nini?
Nafasi.
Nafasi. Kwa sababu najua aliyekutengeneza uwe hivyo.
Chance. I know who did this.
Ndio.
Adui wako sio huyo uliyemshikilia moyoni.
Your enemy is not the one who you have held in your heart.
Yupo mwenye amekuharibu.
It's the one who has destroyed.
Pe Yesu makofi mazuri. Na katika hili I don't care.
Clap your hands for Jesus. And to this,
Hakuna kitu dada yangu unachoona ni kero kwenye hii dunia kama mtu kukudharau.
there's nothing that you see
Ni kweli kabisa.
Kwa sababu asili yake ni uongozi.
because your origin is leadership.
Kiongozi ajali atapoteza nini, lakini mheshimu.
A leader does not care about anything but just honor.
Mwangalie jirani yako, mwambie chako lazima kirudi. Pe Yesu makofi mazuri.
Tell your neighbor, tell them your possession must come back.
Ongeza makofi ya kutosha kwa Yesu.
Make a glorious clap for Jesus.
Dore, usiogope.
Usiogope.
Na usijali kitu chochote.
And don't care about anything.
Nachohitaji tu, nahitaji nafasi moyoni mwako.
What I need is a chance in your heart.
Sawa.
Nikipata nafasi hata miezi 3 haiishi, dunia itakutambua.
Once I get a chance, 3 months, the world will know you.
Oh, glory, glory, glory.
Yes.
Oh, yes.
Dunia, huyu dada nikimfungua,
The world. When I deliver her,
Amen.
neema ninayoona juu yake sio ya kawaida.
the grace that I see from her is not.
Oh, yes.
Mpe Yesu Kristo makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Sema, ee Yesu Kristo,
Say, oh Jesus Christ,
Hey, yes.
kesho yangu ipo mikononi mwako,
my tomorrow in your hands.
Mikononi mwako.
nisaidie.
Help me.
Nisaidie.
Shika tumbo lako.
Hold your stomach.
Nyanyua mkono wako juu. Shika tumbo.
Lift your hand.
Sema, ee Mungu, uliniumba kwa kusudi na sio kwa bahati mbaya.
Mungu, uliniumba kwa kusudi, sio kwa bahati mbaya.
Ninaomba unisamehe.
Ninaomba unisamehe, na mimi niko tayari ndani ya nafsi yangu kusamehe ili moyo wangu uwe huru kupokea yale ninayotakiwa kuyaishi.
Na mimi niko tayari ndani ya nafsi yangu kusamehe ili moyo wangu uwe huru kupokea yale ninayotakiwa kuyaishi. Father, thank you for your grace. Ninatoka hapa, ninaenda kwenye kitovu cha mama yake mzazi aliyemzaa. Ninakamata sheria ya mizimu ya bibi zake zilizotumika kumfunga kimahusiano. Mwachieni haraka. Ninafungua nyota yake na ninaamuru mizimu yaliyokaa kama nyoka yaachie tumbo la uzazi.
Deliverance is taking place.
Angalia hiyo tumbo. Out! We nyoka, achia nyota ya uzazi uliomiliki kwa miaka katika jina la Yesu. Na kila kilichobebwa na nyota yake ya uzazi, ikiwepo heshima ya maisha yake, kiachiwe. Yes! The mighty name of Jesus Christ. Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Celebrate Jesus.
Yeah. Thank you Lord. Leta damu ya agano.
Asante Bwana.
Kunywa dada.
Bring the blood of covenant.
Chukua hii, kunywa haraka.
Drink. Drink it fast.
Hakuna Mungu kama wewe. Fanya haraka. Kama wewe hakuna. Hebu simama sehemu ulipo. Wewe funga. Hakuna
Mungu kama wewe.
wewe, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna wewe, hakuna wewe, hakuna.
Mungu kama wewe.
Thank you Jesus. Wait. Shika hii.
Hold this.
Naomba unisikilize kwa makini.
Listen to me carefully.
Umebeba vitu vingi.
You've carried a lot.
Sawa eh?
Okay.
Kweli.
Na kila kitu kinachokuhusu kinahitaji nafasi ndani yako.
And everything that
Sawa.
So right now
concerns you need a chance in your hand.
Sawa.
uwe tayari kuwa huru.
Be ready to be free.
Sawa.
Sawa sawa?
Sawa.
Okay.
Kwa sababu hakuna hata kimoja kitakachobaki kwenye misingi mibovu.
Because there's nothing that remains.
Sawa.
Lazima virudi.
It must
Sawa.
Hata usiponielewa leo tutakuja kuelewana kule mbele.
come back. Even if you don't understand me, you'll
Amina.
Mpe Yesu makofi kwa ajili yake.
understand me.
Glory to Jesus.
Clap your hands for Jesus.
Hii pete umetoa wapi?
Kwa Sonara
Where did you get this ring from?
Kwa Sonara.
nimenunua.
Nyingine iko wapi?
Where's the other one?
Nyingine ilipotea.
Ilipoteaje?
How did it get lost?
Hebu angalia jamaa vizuri. Wewe, akisha udada amepata huduma ya ushauri kabla hajarudi kwenda nako kwenda.
Make sure she has got advice.
Sister, cha kwanza
The first thing
Ndio.
kitakachorudi kwako ni heshima yako.
that will be restored is your honor.
Sawa.
Heshima huwa haitafuti kwa nguvu, ni automatic life.
Honor is not seek.
Sawa.
It will just come automatically.
Umeshaelewa eh? Kila kinachomhusu kitarudi.
Everything that concerns you
Amen.
Mpe Yesu makofi mazuri.
will be restored.